Yaani hii takataka sijui imekwenda wapi. Yaani huyu Rebeka nilijua ni mpumbavu, mjinga mjinga, hana akili, lakini namuona sasa hivi anaanza kunipanda kichwani. Halafu ameondoka na ile mbayuwayu ndogo, ile panya ndogo, sijui wamekwenda wapi. Usikute amekwenda kunigeuka, kwa sababu nitammaliza. Yaani mtoto wangu afe nimwache, nitammaliza huyu Rebeka. Maanake anaonekana hana akili nzuri huyu mtoto, na kutokana na hiyo akili yake kuwa punguani, naona atakuja kunizidi akili anipande kichwani. Ah, siamini kama mimi narudi nyumbani jamani, nilivyopamisi nyumbani. He, Mungu wangu asante we. Nimeondoka katika mikono ya Oscar jamani, mimi yaani sijui nitamshukuru vipi Mungu. Wacha niende nyumbani nikajua hali ya familia yangu na wale ambao niliowaacha.
Mimi Oscar nimelalaje jamani mpaka huyu Shanteli akaondoka? Shanteli ametorokaje hapa jamani? How come? Imekuwaje? Nimelala. Huyu Shanteli kuna kitu atakuwa amefanya huyu mwanamke, sasa ameshaondoka. Mambo yangu yatakuwa yamejulikanika huko ambapo anaenda. What will I do? Jamani, nimtafute wapi huyu mwanamke? Inabidi niende airport nikaangalia watu ambao wamefika airport siku ya leo na watu ambao wamesafiri. Nitafanya namna ili aweze kurejea hapa, na akirejea, yaani hatopandua mguu wake hapa. Mpumbavu kabisa huyu. Binti, na wewe umekuja na mashtaka eh? Mashtaka ya shule au mashtaka ya wapi? Kwa sababu mabinti kama nyinyi hamtakiwi mwepo huku ndani. Ni nini umekuja kufanya we mtoto humu ndani?
Polisi, samahani, nimekuja kumwona mamangu huko anaitwa Sara, walimfunga bila kuwa na hatia. Nimekuja kumsalimia, nilikuja kutoka shule sijamkuta, wameniambia yuko hapa.
Mama yako anaitwa Sara? Mama anaitwa Sara? Mama anaitwaje Sara wakati Sara hana mtoto eh? Wewe umetokea wapi binti eh? Si ulitakiwa uwepo nyumbani sasa hivi unaenda tuition. Hapo umekuja kufanya nini? Babako anajua kwamba uko hapa?
Hapana, baba hajui, lakini mi nimekuja kumsalimia mama Sara na dada yangu ambaye yuko hapo nje anaitwa Rebeka. Alimsingizia mama Sara, hakumwona mama Sara akiweka sumu, alimwona mama Wichi Dokta. Mamangu mwingine yuko kule nyumbani ana roho mbaya, ananipigaga mimi kila wakati.
Mama Witch Doctor? Mama Witch Doctor ni nani tena mwanangu eh? Mbona majina ya ajabu ajabu huku polisi? Ama na wewe unataka tukufunge kidogo? Alimsingiziaje eh? Ni nani ambaye alimuua huyo mtoto wake? Hii kesi ni ile yule binti ambaye anaitwa Rina, ambaye huyu ambaye tumemfunga huku ndani anaitwa Sara ndo ambaye ni muuaji.
Ndiyo afande, Sara sio muuaji, mama Wichi Dokta ndo muuaji. Ana roho mbaya ya kichawi chawi. Hata we ukienda afande atakufanyia vitu vibaya vibaya, hapendi watu mama Wichi Dokta.
Umesema dada yako anaitwa Rebeka, alimuona akiwa anaua. Huyu Rebeka si alishatoa maelezo hapa, ama ni Rebeka mwingine? Hebu mwambie huyo Rebeka ingie, alafu wewe nitamwita afande hapa aje akupeleke wewe ukamwone mamako huyo, mamako Sara.
Nashukuru afande, nashukuru sana kwa kuniruhusu kwenda kumwona mama yangu. Asante sana.
We Rebeka, unajua tutakufunga. Unajua ni kesi gani ambapo umekosea serikali? Yaani unakuja kwenye vyombo vya sheria unadanganya. Unajua ni kosa gani ambalo umetenda? Mtu amefungwa bila hatia kwa sababu yako. Kwa nini ulidanganya we Rebeka? Una shida gani wewe? Wewe ni mzima katika akili yako?
Afande, mi ni mzima kabisa, lakini kipindi nimekuja hapa mamdogo tajiri aliniambia kwamba atanipatia majumba, atanipatia magari, lakini kila siku zinavyokwenda sioni akinipa majumba wala magari afande, eh? Na wakati mwingine mimi huwa namuuliza majumba yangu na magari yako wapi, ananipiga afande. Na yeye ndo ambaye alimuua Rina, alimwekea sumu, na hiyo chai nilikuwa ninywe mimi, ina maana mimi tayari ningekuwa nimekufa sasa hivi afande. Nikaenda nikamfuata, nikamwambia mama mdogo tajiri, naomba nikanywe chai. Akakataa nisinywe ile chai, akasema hiyo chai wacha, nitakufa. Nikaondoka nikaenda nje, kwa sababu aliniambia nitakufa, na namjua akisema utakufa unakufa kweli kweli afande. Hata unaweza ukajaribu ukaja nyumbani kwetu utakufa. Rina akaenda akanywa ile chai akafa afande.
Hebu binti samani, hayo majumba na magari ni majumba ya nani na magari ya nani? Na mlikuwa mmeahidiana kwa sababu gani?
Bado kuna kitu hapo sijakipata vizuri, hebu eleza vizuri.
Afande bana, we ni mgumu kuelewa afande. Yaani majumba na magari alikuwa ananipa. Iwapo ningekuja nikasema ni mama Sara ni Sara, sio mama Sara, kwa sababu sio mama yangu. Ni Sara amemuua Rina. Wakati sio Sara amemuua Rina. Ni mama mdogo alikuwa anatusumu. Na ngoja nikwambia afande, aliweka pia tudawa. Yaani alikuwa anamwekea Baba Dorian dawa. Mimi si nikamwona afande anavyoweka dawa mule ndani, ananena maneno, anacheza cheza, anarudi nyuma. Na mimi nikaenda nikachukua tule tudawa pale alipopaeka, nikamwekea Baba Dorian yote, alafu nikanenea maneno. Sasa hivi Baba Dorian ananipenda. Yaani afande, yaani mimi ndo mke wa Baba Dorian kwa sasa. Yaani hapumui, ni mimi Rebecca. Yaani nafurahi afande. Kwa hiyo majumba yote yamekuwa yangu. Sasa hizi mnaweza mkaenda mkamkamata tu mamdogo tajiri. Afande. Ama na wewe unataka nikugaie majumba na magari?
Hivi wewe binti, unadhani unanicheza? Nitakuweka ndani sasa hivi. Wacha mchezo. Hii ni sehemu ya sheria na ni sehemu makini. Unajua vitu unavyoviongea. Mimi mwenyewe sielewi vitu gani ambavyo unaviongea. Yaani unaenda huku unarukia huku unaenda huku unaenda huku. Nini? Hiyo kichwa yako kweli iko mzuri kabisa? Hiyo kichwa yako iko kama mtoto ambaye ameangushwa sana akiwa mdogo. Una matatizo gani we binti?
Afande, mimi nakwambia ukweli afande, alafu unaniambia nimeangushwa. Ni kweli afande, mimi mume wangu alinipiga. Yaani alinipiga hiki kichwa, kuna kipindi nilikuwa nazimia hata siku tatu sizunduki. Lakini nakuwa mzima bado. Mimi nakwambia lakini ukweli. Mama, yani mama mdogo tajiri ana roho mbaya, ana roho ngumu kweli kweli. Na kama uamini, twende nyumbani utasikia jinsi Baba Dorian anavyoniita Rebecca mpenzi wangu. Hadi amenitungia wimbo. Ama unataka nikuimbie huo wimbo? Unaita Rebecca mama, Rebecca mama. Ewe afande wewe, ukiusikia huo wimbo mwenyewe utachanganyikiwa. Yaani ni mapenzi tu. Alafu afande, wacha nikwambie kitu. Hapa nilipo nina katoto tumboni. Yaani ako katoto. Baba Dorian ndo ambaye atakitunza afande. Fanya haraka haraka ukamkamata mama mdogo tajiri kabla hajamnyonga mtoto wangu, kwa sababu sitomruhusu amnyonge mtoto wangu.
Huyu punguani sijui leo ametokea wapi jamani. Punguani mahakamani. Nani anatuma punguani jamani mahakamani? Hawa watu wengine sijui wanatoka wapi. Yaani hii kesi ina viroja. Najaribu kupambana nayo lakini kuna viroja vingi sana. Binti, unaweza kwenda. Kwa kweli umenichoosha akili. Unaweza kwenda, nimesikia maelezo yako. Wewe unaweza tu ukaenda. Mimi nitafuatilia na nitawapa mrejesho. Haya, unaweza kwenda, toka kabla sijakufunga huko ndani sasa hivi.
Mama Sara pole, nimekuja nyumbani sijakukuta na kuulizia, wanasema huko huku umefungwa. Pole Mama Sara, hakuna hata mtu wa kunitetea nyumbani. Mama Witch Doctor ananipiga, ananituma kazi. Rebeka mwenyewe hata hawezi kupambana na mama Witch Doctor. Usijali Imelda, mimi niko sawa kabisa. Unaendeleaje? Habari za shule? Ehe, umejitahidi, umefaulu vizuri. Unakumbuka nilikuahidi zawadi kwamba utakupatia zawadi iwapo ukifaulu vizuri. Nipe matokeo, imekuwaje? Umefaulu vizuri? Na baba anaendeleaje? Nyumbani wako vipi? Mi nimekumisi Mama Sara. Kwa nini kila anayenitetea simuoni? Mama Sara, si tuondoke, waambie hujaua tuondoke. Mama Witch Doctor ndo ambaye ameua. Baba mwenyewe hata simuelewi. Nilivyofunga shule hajaja kunichukua, yani kaniacha huko huko mpaka mwalimu mkuu mimi kanisaidia nije nyumbani. Nakuja nyumbani mama Witch Doctor ananipigia kelele. Leo nikamwambia Rebeka twende ukaseme ukweli, Mama Sara hajaua, Mama Witch Doctor ndo kaua. Rebeka nimemwacha huko, yuko na polisi anawaelezea, si tunataka utoke hapa. Nafurahi kusikia hivyo mwanangu, asante kwa kunipigania, asante sana. Nashukuru kwa hilo mama, nashukuru sana. Na usijali, mimi nitatoka hapa, ni wakati tu wa muda haujafika, lakini nitatoka, nitakuja kuwafuata, tutakuwa pamoja tena kama familia moja. Lakini mwanangu, inabidi uwe makini. Yule mama yako huyo unayemuita witch doctor, usimuite witch doctor, alafu kuwa naye makini, anaweza akakufanyia kitu ambacho sio kizuri. Na kuhusu zawadi usijali, mimi nikirudi nyumbani utaipata zawadi yako. Kwa hiyo kuwa makini, na mnapotoka hapa msimwambie huyo mama yenu witch doctor ni nini mmekuja kufanya hapa, kwa sababu anaweza akawadhuru.
Nyinyi mdanganyeni hata mlikuwa mmeenda kutembea, mko sehemu yoyote ile, lakini msimwambie mmekuja kuniona wala msimwambie kwamba tulikuwa wote. Sawa mama? Niahidi hutoenda kusema ukweli. Usijali mama, mimi sitomwambia tumetoka wapi, na nitamwambia Rebeka tusiseme chochote. Rebeka nikimpa tu vipesa kidogo ananyamaza mama, mi namjua Rebeka. Sawa mama, nimekuelewa. Haya, nenda nyumbani mapema ili asije akashtuka ni wapi ambapo mmetoka. Halafu ukipata pia nafasi uje. Na pia nimejaribu kuwasiliana na shangazi yako Chantel, akipata ujumbe wangu na yeye anaweza akarudi. Sawa mama, ila mi naweza nikabaki na wewe hapa tukakaa wote.